Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji ambaye unanitazama kwa wakati huu. Naitwa Brother Amal na ni munshidi kutoka hapa visiwani Zanzibar. Siku chache zilizopita kulifanyika uzinduzi wa chama cha Munshiduna Zanzibar, yani CHAMUZA, na kwa uzinduzi huu unaonyesha kwamba nashid imepiga hatua katika visiwa vyetu ama katika nchi yetu kwa ujumla, lakini zaidi tunazungumzia katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ni jambo zuri, ni jambo kubwa la kihistoria ambalo limefanyika kama watu wa nashid kupata chama chetu rasmi, tukawa tunajulikana hata kiserikali. Ni jambo zuri na narejea tena, na lina faida ndani yake na lina maslahi makubwa na linaakisi kile ambacho muda mwingi tulikuwa tunakitaraji maana yake kukifikia. Ni hatua moja kubwa sana, lakini kupata chama haijatosha bado, isipokuwa kuna mambo ambayo tunatakiwa kama munshiduna, kama wadau wa nashid, kama wasimamiaji, viongozi katika hili lazima tuwe navyo. Kila upande katika pande hizi nilizozitaja kuna mambo ambayo yanatakiwa wawe nayo kufanikisha hili ili tuende vizuri. Na mimi nikiwa kama munshid, lakini pia ni mdau wa nashid, kwa sababu sikuanza kuwa munshid, nilianza kuwa kama mdau wa nashid. Nimependelea kuzungumza hili, huenda ikawa ikasaidia kwa wale ambao watasikiliza na kufuata. Kwanza nikianza kwetu sisi kama munshiduna, tunatakiwa munshiduna tuwe na umoja. Bila ya umoja hichi chama kitakuwa ni bure na hatutopata zile faida ambazo tunazitarajia. Umoja kwetu ndio kila kitu. Umoja wetu ndio utasababisha tufanikiwe na tupige hatua, kwa sababu bado tulipo hapatoshi, tunatakiwa tuende mbali zaidi. Umoja tu ndio utakaotusaidia sisi kufika huko ambako tunakutarajia. Tunaona watu wengi ambao wanafanya hizi sanaa ambazo si halali tunasema katika Uislamu na hazina mtazamo mzuri, wanashirikiana, wanakuwa kitu kimoja, wanaungana katika kila jambo na wanatengeneza crew na magrupu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika lao walilopanga. Kwa hiyo ni juu yetu munshiduna katika hili kuwa na umoja na kushirikiana. Tuondoe matabaka, tuondoe zile kuona kwamba mimi ni mkubwa fulani ni mdogo. Hapana, kila mtu awe na nia safi katika hili na awe na nia ya kumuinua yule aliyo chini ili apande, wala usione tabu kafikiria kwamba nikimuinua fulani atakuja kunipita mimi, atanizidi. La, sisi lengo letu ni moja. Hii nashid kazi yake ni kulingania umma na jamii. Maana yake kuna mambo yanatendeka katika jamii si mazuri, tunalinganiana tuyawache. Kuna mazuri yanawachwa katika jamii, tunalinganiana ili tuyafuate. Tunalingania mambo mbalimbali ikiwemo amani, tunakataza udhalilishaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unapomwinua munshidi mmoja na yule anamuinua mwingine na yule anamuinua mwingine, ndio tunapiga hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo usione tabu kumuinua mtu, wala usione tabu kuona kwamba mimi fulani ananihitaji nifanye naye kazi, vipi yule ni mdogo, labda nitashusha hadhi yangu. La, usiwe na malengo, usiwe na mtazamo huo. Manake tuwe kitu kimoja. Tutakapokuwa kitu kimoja, basi naamini tutafika mbali zaidi hapa tulipofika. Hii ni kwa upande wetu munshiduna. La pili, tusiwe na kawaida ya kujiona mbele ya wengine, hasa mbele ya wadau. Munshid kama munshid, nilimsikia Sheikh Yusuf Abdi siku moja anasema kwamba yeye ni dai, maana yake ni mlinganiaji. Sasa naamini huu ndio mtazamo wa nashid, kwamba nashidi ni kulingania. Nashidi ni sanaa, lakini inalenga kulingania umma. Sasa kama wewe ni munshid, maanake ni mlinganiaji, na kama ni mlinganiaji, hakuna haja ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko yule unayemlingania. Wako baadhi ya munshiduna wanajiona wao ni bora, wanajiona ni tofauti na watu wengine. Ni kweli ni tofauti, kwa sababu hata wale wadau wakikuona tu wewe wanajua kwamba hapa tumekutana na mtu tofauti na sisi, mtu mkubwa, lakini waache wao wakuone wewe mkubwa, lakini wewe usijione mkubwa mbele yao.
Wao na wewe ni sawa au wao ni bora zaidi, kwa sababu bila ya wao wadau, basi wewe munshid si chochote au mimi munshid si chochote. Munshidi ili kazi yake iwe nzuri, basi wanahitaji wadau waisapoti ile kazi, na siku ukifanya kazi nzuri lakini wadau wakikataa, basi jua hutofika popote. Kwa hiyo tusiwe na kawaida ya kujiona wakubwa sana na tukawadharau hasa wale wadau ambao wanatusapoti, au tukawadharau wale munshiduna wenzetu ambao kidogo tunaona wako chini. Bila shaka kuna munshid wako juu, wengine wako kati, wengine wako chini, lakini wote ni munshid na lengo ni moja. Kwa hiyo tukiondoa dharau baina yetu, tukiondoa dharau baina yetu sisi na wale ambao ni wadau, tutafanikiwa. La tatu, tujitahidi kushirikiana na wale ambao wanapambana kutusimamia sisi na kutupandisha katika step moja na nyingine. Wako watu wamejitolea tangu zamani mpaka sasa wanaendelea kujitolea kutusaidia sisi munshid kuhakikisha kwamba tunapiga hatua. Tuwe karibu nao, tusiwadharau, tuthamini juhudi zao na mchango wao kwetu, na tusione kwamba wale ni nani bwana, mimi naweza kufika tu bila hata wao. Si kweli, huwezi kufika peke yako, lazima ushirikiane na watu. Kwa hiyo hili ni muhimu pia. Jingine ni hapo hapo, maanake katika hawa ambao wanajitolea kutusupport ni hivi vyombo vya habari ambavyo tunavyo. Bila shaka tuna redio mbalimbali ambazo zina support nashid tunazozifanya, tuna television ambazo zina support nashid, tuna online TV zina support nashid. Kwa hiyo hawa tuwe nao kitu kimoja na tuthamini ule mchango wao, wala tusidharau, kwa sababu tukiwadharau ina maana kama sisi tunajiona kwamba tumekamilika na tunaweza kujiendesha, na ni kitu ambacho si rahisi mtu kujiendesha mwenyewe. Hata wale ambao wanafanya zile sanaa kama nilivyozungumza, na sanaa ambazo ziko nje ya Uislamu, basi wana management, na management ndio ambayo inawasimamia mpaka wakaonekana wakubwa. Kwa hiyo hapo tuzingatie haya nayasema, naamini watu watayasikia na kutakuwa na mitazamo tofauti katika upokeaji wa haya masuala. Kuna wengine watathamini hichi ninachokizungumza na watasapoti, lakini kuna wengine watachukulia kwa upande mwingine. Lakini mimi nimeamua nizungumze nikiwa kama mdau na nikiwa kama munshid. Hapo ni kwa kwetu sisi munshiduna. Jengine nataka niwaelekee wadau. Wadau, tusitengeneze tabaka baina ya munshid. Bila shaka kila mmoja kuna munshid ambaye anampenda zaidi. Sote tunapenda nashid, lakini unakuta mdau kuna munshid ambaye anamvutia zaidi kuliko munshid mwingine. Si tatizo hayo mapenzi, si tatizo, kwa sababu mtu ana wake wanne, lakini mmoja anampenda zaidi ya wengine, wala halikukatazwa hilo. Inategemea yule unayempenda zaidi anajipendezesha vipi kwako. Kwa hiyo kumpenda munshidi mmoja zaidi ya mwingine si tatizo, lakini usidhihirishe kwamba mimi nampenda Brother Amal kuliko ninavyompenda fulani, kwa sababu sote tunajenga nyumba moja, sote tuna lengo moja katika hili. Kwa mapenzi yako yabaki moyoni mwako tu, usiyadhihirishe mpaka watu wakajua kwamba mimi nampenda fulani tu na wengine siwapendi. Itakuwa ni tatizo. Tujitahidi wadau katika hili, tuone munshiduna wote ni wetu na wanafanya lengo jambo moja kwa lengo moja. Tuthamini juhudi ya kila munshid, tuwasapoti wote, halafu mapenzi yako yabaki moyoni mwako, lakini kidhahir uoneshe mapenzi kwa kila mmoja, uoneshe sapoti kwa kila mmoja, na uoneshe kwamba sisi ni kitu kimoja. Tukiwa hivyo wadau, nafikiri tutapiga hatua. Jingine ni hapo hapo, kazi hizi zinazotoka hizi, kama nilivyosema, usionyeshe mapenzi kwa munshid, basi at least onesha mapenzi kwa ile kazi, Kwamba hii kazi ni nzuri na naipenda kwa sababu ni nzuri. Usipende kazi kwa sababu munshid nampenda, hata kama kazi yake sio nzuri, kazi yake mbaya, itakuwa ni tatizo na hutojenga, utabomoa, kwa sababu hata yule munshid atabweteka, ataona kwamba mimi hata nikitoa kazi ambayo haina viwango watu wananipenda na kazi yangu wataipenda tu. Lakini ikiwa katoa kazi haina viwango, watu tukaonyesha kwamba kazi yako sio nzuri, sisi hatupendi, atajirekebisha tu na atatengeneza kazi nzuri. Lakini ikiwa tutawapenda munshidi fulani hata kama kazi zao sio nzuri, watabweteka na mwisho wa siku wataanza kuchafua na wataanza kuharibu. Sasa badala ya kupata kazi nzuri kutoka kwao, zitakuwa kazi za ovyo. Kwa hapa wadau lazima tuzingatie jambo hili hapa. Naenda katika vyombo vya habari, hususan media, radio. Vile vile alhamdulillah, naona hili nalishuhudia kwa macho yangu kwamba wanathamini kila munshid, wanamthamini na wanathamini kazi zake, lakini kila sehemu kuna mapungufu. Kuna baadhi ya media ambazo wanatazama yule munshid ambaye anafanya vizuri zaidi ndo anakuwa karibu naye, yule ambaye kidogo kazi zake zina mapungufu wanamwacha mkono. Ushauri wangu katika hili, kweli kuna munshid tunatofautiana, wengine wako vizuri zaidi, wengine wako katikati hapo, wengine kidogo wako chini katika utendaji wa kazi. Basi ikiwa umemuona yule munshid kazi yake haiko vizuri, usimwache mkono, mwite, mweke kitako, mweleze kwamba bwana, unafanya kazi lakini kuna suala kadha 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 kadha, haya ni mapungufu, hebu tengeneza hapa, tengeneza na hapa, tengeneza na hapa, halafu mwangalie atabadilika au atabakia vile vile. Bila shaka wakati ana lengo la kufikia pazuri atabadilika tu, na mwisho wa siku utamwona ni mzuri. Wale ambao unawataka wazuri, na huyu ataingia miongoni mwao. Lakini ukiona kwamba huyu anakuja kwa juhudi yake anafanya vizuri, na wewe unamweka karibu sasa. Lakini huyu anakuja anajitahidi, lakini kuna mapungufu ambayo yanamfanya asifanye vizuri, unamwacha mkono, basi itakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa media tuweke karibu mshiduna wote, na yule ambaye ana mapungufu tusimwache mkono. Huyu tuwe naye kitu kimoja, tukae naye chini, tumweleze mapungufu yake ili arekebishe, afanye kitu kizuri. Tukifanya hayo na mingi mengineyo ambayo kutokana na wakati sitoweza kuyazungumza yote, na mimi ni binadamu, mengine nitasahau, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo tukiyazingatia yatatujenga na yatatufikisha katika malengo, na wale ambao wanatupiga vita wenyewe wataona kwamba hawa watu wana ushirikiano na wanasonga mbele. Lakini tusipokuwa na ushirikiano, kikubwa ni ushirikiano kwa makundi yote matatu, munshiduna, wadau na viongozi. Nikizungumza viongozi namaanisha hata hawa watangazaji wa media zetu hawa ni viongozi, kwa sababu nao wana mchango katika hili. Naona kama ni viongozi tuna wao, kwa sababu wanaliongoza hili, na wale watu wa kamati wakiwemo makatibu, wenye viti na wengineo. Tukiwa na ushirikiano sote, basi naamini tutafanikiwa. Nimeamua kulizungumza hili nikiwa kama mdau wa nashid, nikiwa kama munshid, na lengo nitaka tufikie kule ambako tunakutaka, kule ambako tunakusudia, tunakulenga kufikia, basi tufikie kwa pamoja, isiwe kafika fulani kafika na fulani, fulani na fulani tumewacha nyuma. Tukienda tuende kwa pamoja, tukifika tufike kwa pamoja. Ikiwa tumekwama tujue tumekwama kwa pamoja, tunajikwamua vipi kwa pamoja. Lakini akichomoka mmoja akijifanya mjanja kwamba yeye anaweza akaenda peke yake akawacha wenzake nyuma, itakuwa ni tatizo. Tuende kwa pamoja, tuende kwa pamoja, mafanikio yaje kwetu kwa pamoja, yasije kwa mmoja mmoja. Nimefurahia sana Na nimepongeza sana juhudi zilizofanywa na iliyokuwa kamati ya pongezi kwa Munshiduna. Zamani ilikuwa ni kamati tu ya pongezi kwa Munshiduna, lakini juhudi kubwa waliofanya wameonekana, kila mtu, kila mwenye macho kaona. Ambaye hakuthamini juhudi zao, hatuna vya kumwambia sasa, hatuna vya kumfanya. Lakini kwa mwenye macho, mwenye akili hasa anafahamu kwamba hawa watu wamepambana kiasi gani, juhudi gani wamechukua mpaka kufikia hapa. Leo tuna chama cha Munshiduna Zanzibar. Hichi chama kimeanzia huku katika kamati tu, watu wachache walijikusanya, lakini kilichowafanikisha hawa mpaka kufikia hapa tuna chama ni umoja. Wallahi naamini hakuna chingine. Hawana pesa hawa ya kusema kwamba pesa yao imewafikisha huku, siamini mimi hilo, na wao wenyewe watathibitisha kwamba si kwa pesa iliwafikisha huku, bali umoja na nia nzuri, nia safi. Wanasema Waswahili, nia safi hairogi. Tukiwa na nia safi, tukiwa na umoja, naamini Munshiduna tunafika mbali na nashidi itatambulikana, na yale ambayo yamekuwa sababu ya kuileta nashidi tutayaona yanapotea. Imekuja nashidi kwa sababu tumeona watu wanahitaji burudani, lakini burudani wanazozihitaji si za halali. Tufanyeje? Tuwaambie waache, sawa, waache burudani zao si za halali. Akiacha hiyo anakwenda wapi? Lakini tumewakataza kitu kisichofaa, tumewaletea kitu kilichofaa na kilichokuwa kizuri zaidi, ili wakipenda hichi na wakithamini umoja wetu. Tukiwa na umoja, wala watatuthamini tu wadau. Tukiacha umoja, basi wale wadau wote watakimbia, watasambaratika, wataona hawa watu wanatuita huku, lakini wao wenyewe hawana umoja. Tunaanza kuyaona kwa sababu kuna baadhi ya munshiduna wana hitilafu za hapa na pale, tunasikia katika media, wengine tunaona katika mitandao, wengine katika maisha yao ya kawaida tunajua wana bifu fulani baina huyu na huyu kwa jambo, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii na ile wanaekeana bifu. Lakini binadamu kama binadamu wanaishi, wanakorofishana, lakini kama una chuki, una kinyongo na mwenzako, isiwe katika hili. Hemu si vyema kuwa na kinyongo, lakini kama umeona mimi haiwezekani kuwa karibu na fulani kwa sababu hii, basi iwe huko nje. Lakini tukiwa katika hili suala tuwe kitu kimoja, tuwe kama wale tuseme, sijui nitoe mfano gani, naweza nikatoa mfano wa wachezaji wa mpira. Unaweza ukaona wanabifu, lakini wakifika pale uwanjani kitu kimoja. Baada ya kupata ushindi ndio kama kuna bifu zao huko wanaziendeleza, lakini wakiwa katika mchezo hawaonyeshi bifu, kwa sababu pale wako katika kitu kimoja na wanatafuta kitu, wana lengo moja. Kwa hiyo tuwe hivyo, tutafanikiwa. Ni hayo ambayo nilikusudia kuyasema, na kama kuna mengine nimeyasahau, basi wanaweza akaongezea wenzangu, au ninaweza nikarudi tena mimi kuliongezea hilo nililolisahau. Lakini nisisitize na nitanabahishe kwamba lengo la kuyazungumza haya ni kujenga na si kubomoa. Na kusudia kujenga katika hili kwa sababu nimeyaona mengi na nimechukua nafasi hii kufikisha ili watu wajue na waone na wabadilike. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Brother Amal, ni munshid kutoka Zanzibar. Muwe na siku njema.